Rais wa Russia Putin amesema hakuna haja ya mashambulio makubwa zaidi dhidi ya Ukraine, siku chache baada ya mashambulizi makubwa zaidi ya mabomu nchini humo tangu vita kuanza. Alisema shabaha nyingi zilizotengwa za mabomu hayo zimepigwa, akiongeza kuwa haikuwa lengo lake kuiangamiza Ukraine. Lengo la Moscow la kuhamasisha wanajeshi wa ziada 300,000 litafikiwa ndani ya wiki mbili, alisema. Kauli hii inakuja wakati vikosi vya Russia vikionekana kurudi nyuma, huku vya Ukraine vinasonga mbele karibu miezi 8 tangu uvamizi huo. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa kilele na viongozi wa kanda katika mji mkuu wa Kazakhstan, Astana, kiongozi huyo wa Russia alisema mashambulizi ya hivi karibuni yamepiga maeneo waliolenga 22 kati ya 29 yaliyowekwa na jeshi la Ukraine na kwamba wanamaliza 7 yaliyobaki. Hakuna haja ya mashambulizi makubwa, sasa tuna kazi nyingine, alisema. Kuanzia Jumatatu na siku zilizofuata, Russia ilianzisha wimbi la mashambulizi katika miji kote Ukraine, katika kile Putin alisema ni kulipiza kisasi kwa mlipuko huu ambao uliharibu daraja muhimu kati ya Russia na eneo la Crimea. Makumi ya watu waliuawa na kujeruhiwa katika mashambulizi hayo, ambayo pia iliharibu miundombinu. Maeneo ya kati ya Kiev yalilengwa kwa mara ya kwanza tangu uvamizi huo. Lakini Putin alisema haikuwa nia ya Russia kuiangamiza Ukraine, lakini hakujutia uvamizi huo. Kinachotokea leo si cha kupendeza. Kuweka mambo kwa upole, alisema. Lakini hata hivyo, kama Russia isingeshambulia tungekuwa katika hali sawa. Hali ingekuwa mbaya zaidi kwetu, kwa hiyo tunafanya kila kitu kwa usahihi na kwa wakati ufaao. Rais Putin alisema wanajeshi 220,000 wamehamasishwa kujiunga na jeshi, kati yao 16,000 walikuwa tayari katika mapigano. Hakuona haja ya kuhamasisha na kusajili wengine zaidi, aliongeza.